Jina langu mimi naitwa Festo Daniel Chinolo, ni mchungaji mtumishi wa Bwana ambaye niko mahali hapa Kikuyu, namtumikia Mungu kwenye kanisa la Presbyteria. Kwanza msiba wa Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli umeumiza wengi. Mimi mwenyewe sikufurahia kabisa, kwa sababu ni msiba mzito ambao hatukuutarajia. Lakini kazi ya Mungu ikishafanyika, sisi ni nani wa kupinga? Hatuwezi kupinga. Kwa hiyo kwa kweli tunawapa pole waliofiwa, pole yetu sisi wa Tanzania. Lakini tunamshukuru pia Mungu kwa ajili ya kumweka rais wetu mwanamke Samia. Tunamshukuru, tunaendelea kumuombea Samia na uongozi aliouweka. Kwa Mungu aendelee kuwajalia katika uongozi wao, waendelee kutuongoza sisi wa Tanzania vizuri kama ambavyo sasa hivi wanaenda vizuri. Kwa hiyo nampongeza Samia kuwa rais wetu. Lakini pia nawapa pole wale waliofiwa na Rais John Pombe Magufuli, yani ndugu zake. Maana sisi wote ni pole yetu kwa sababu alikuwa rais wetu. Kwa sisi wote tunasikitika. Sasa mimi kama mimi nawapa pole pia wale wafiwa, yani wana familia. Lakini kwa kweli ni jambo ambalo lilikuwa zito na la ajabu ambalo hatukulitegemea. Lakini Mungu yeye ndiye anayejua. Mama Samia alikuwa pamoja na Rais Magufuli. Mama Samia alikuwa anajua Magufuli yale anayotenda. Kwa hiyo ana uwezo wa kufanya vizuri kama Magufuli. Na wala mimi sina wasiwasi na Mama Samia. Ni rais wetu kweli kweli, ni rais mzuri, rais mwema, na mambo yake anavyopeleka ni vizuri sana. Aendelee kufuata nyayo hizo hizo za Magufuli. Safi sana. Kwa hiyo mimi nampongeza tu kwa kweli. Namuombea kwamba Mungu amsaidie Mama Samia na ile serikali yake aliyoiweka, kwamba Mungu aendelee kuwajalia katika kuwatumikia Watanzania. Mungu amekuwa akisema na mimi mambo mbalimbali, na mimi nimekuwa nikizungumza yale ambayo Mungu ananipa. Nimekuwa sinyamazi yale ambayo Mungu ananipa, nimekuwa nawashirikisha wenzangu na waeleza wenzangu kuhusu mipango ya Mungu ambayo anakuwa anawazia taifa letu. Kwa leo ninayo mambo ambayo nataka niongee. Mungu amesema na mimi vile vile kwa habari ya taifa hili la Tanzania. Tunayo maombi yetu ambayo tutaanza tarehe 8 ya mwezi huu wa 4 ambayo yataishia tarehe 4 ya mwezi wa 5. Maombi haya tunayoomba, Mungu ameamuru tuombe kwa ajili ya utakaso. Utakaso wa taifa la Tanzania. Mungu anataka sasa kulitakasa taifa la Tanzania. Taifa la Tanzania, utakaso wa Mungu utapita kuanzia tarehe 5, tarehe 6 na tarehe 7 ya mwezi wa 5. Utakaso wa Mungu Mwenyezi utapita katika taifa la Tanzania. Sasa ni Mungu ndiye ambaye amesema, sio mimi. Mimi nazungumza mambo ya Mungu. Utakaso huo utakuwaje? Mimi sijui, ila Mungu ndo anajua kwamba anakwenda kulitakasa taifa la Tanzania kwa namna gani. Lakini alichozungumza yeye Mungu ya kwamba Mungu ndiye mwenye taifa la Tanzania. Ukisoma katika Zaburi 33:12 anasema heri taifa lile ambalo Bwana ndiye Mungu wake. Taifa la Tanzania, Bwana ndiye Mungu wetu. Tarehe 5, tarehe 6 na tarehe 7 kutakuwa na utakaso ambao utapita katika taifa la Tanzania. Haya ni maelezo ya Mungu Mwenyezi kwa ajili ya watu wake wote katika taifa la Tanzania, lakini hasa ambao wamezungumza nami ni kuhusu viongozi, yani wakuu wa dini na wakuu wa serikali. Sasa alipozungumza nami kuhusu hawa wakuu wa dini na wakuu wa serikali, alizungumza na mimi kwa habari gani? Alisema ya kwamba ni vizuri hawa wakuu wa dini na wakuu wa serikali wawe ni wanyenyekevu mbele za Mungu Mwenyezi, kwa sababu taifa hili ni taifa la Mungu, linakwenda kutakaswa kuwa taifa lake la milele, kuwa taifa lake kweli kweli. Kwa watalitakasa taifa la Tanzania tarehe 5, tarehe 6, Na tarehe 7 ya mwezi wa 5. Kwa hiyo wakuu wa dini na wakuu wa serikali, vizuri sisi wote tuwe wanyenyekevu kwa Mungu kabla ya kufika siku hizo, yaani tarehe 5, tarehe 6 na tarehe 7 ya mwezi wa 8. Haya ni maelezo ya Mungu, sio ya kwangu, sio mimi. Sasa tusubiri wote tuone itakuwaje. Sasa mimi sijui, lakini Mungu ndio anajua aliyesema. Sasa Mungu ndio anajua aliyesema, mimi naeleza mambo ya Mungu aliyoniambia. Tarehe 5, tarehe 6 na tarehe 7 ya mwezi wa 5, utakaso wa Mungu utalipitia taifa la Tanzania. Maelezo yake Mungu Mwenyezi. Sasa akasema wakuu wa dini na wakuu wa serikali wawe wanyenyekevu mbele za Mungu. Nimepewa vitabu viwili. Kitabu hichi hapa ninaandika majina ya wakuu wa dini na wakuu wa serikali. Naandika majina hapa kabla ya tarehe 5, kabla ya tarehe 5 ya mwezi wa 5. Kumbuka tarehe 5 na tarehe 6 na tarehe 7 utakaso wa Mungu utapita kwenye taifa la Tanzania. Sasa tarehe 8 tutakuwa na shukurani kumshukuru Mungu kwa ajili ya utakaso wa Mungu ambao utapita katika taifa letu la Tanzania. Utakaso ule nimesema tarehe 5, tarehe 6 na tarehe 7. Tarehe 8 tutakuwa na shukurani. Tunamtolea Mungu shukurani kwa ajili ya utakaso ambao utapita tarehe 6, tarehe 5, tarehe 6 na tarehe 7. Sasa shukurani ile tutaifanyia hapa hapa. Tutaifanyia shukurani ile kumshukuru Mungu kwa ajili ya utakaso ambao utaufanya kwa muda wa siku 3. Utakaso ule wa Mungu ambao utafanyika kwa muda wa siku 3. Kwa maelezo ya Mungu Mwenyezi akaniambia niandike majina. Niandike majina ya wakuu wa dini na wakuu wa serikali ambao watapenda kumshukuru Mungu. Yaani wamepata upendeleo. Yaani Mungu amewapendelea wakuu wa dini na wakuu wa serikali, amewapendelea. Wakati ule wa Musa kulikuwa na sadaka zilikuwa zinatolewa na kulikuwa na Pasaka, wanatakiwa wale. Lakini walitakiwa kula Pasaka ile, mnyama alipochinjwa walitakiwa kula, walikuwa ni wana wa Israeli. Ndio walipendelewa kula. Mgeni hakutakiwa kula. Mtu ambaye hajatahiriwa hakutakiwa kula. Walitakiwa kula watu fulani ile sadaka ya Pasaka ambayo ilikuwa imetolewa. Sasa tutakuwa na shukrani kumshukuru Mungu kwa ajili ya utakaso ambao Mungu ataufanya kwa muda wa siku 3 katika taifa letu la Tanzania. Tarehe 5, tarehe 6 na tarehe 7 utakaso wa Mungu utapita. Halafu tutakwenda kumshukuru Mungu tarehe 8 kwa ajili ya utakaso ambao Mungu atakao ameufanya. Sasa tarehe 8 tutamshukuru Mungu kwa vipi? Tutachinja mbuzi. Tutachinja mbuzi au tutakula mbuzi. Lakini sasa Mungu ameniambia niwakaribishe waliopata upendeleo kula mbuzi hizi ni wakuu wa dini na wakuu wa serikali, ndio waliochaguliwa. Sio kila mtu. Ni wakuu wa dini na wakuu wa serikali ndio naandika majina yao kwenye kitabu hichi. Wale wanaokubali, wale wanaopenda. Kama hutaki ndugu yangu mtumishi, wewe endelea na mambo yako, wala hamna shida. Wewe fuata shughuli zako, wala hamna shida. Wale wanaopenda, wale wanaokubali. Sio lazima. Unaweza kukubali, unaweza kukataa, uko huru. Lakini kumbuka tarehe 5, tarehe 6 na tarehe 7 utakaso utapita. Alafu tarehe 8 tutakuja hapa kumshukuru Mungu, wakuu wa dini na wakuu wa serikali. Tutachinja mbuzi. Kuni ziko hapa. Hizi kuni hapa nimeweka kuni hizi kwa ajili ya kumshukuru Mungu tarehe 8 ya mwezi wa 5. Kuni hizi nimeziweka hapa kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya utakaso ambao Mungu ataufanya kwenye taifa letu. Tarehe 5, tarehe 6 na tarehe 7. Tarehe 8 tunachinja mbuzi hapa tunakula. Waliopata upendeleo wa kula mbuzi hao nimesema ni wakuu wa dini na wakuu wa serikali. Sasa wale ambao watapenda kushiriki kumshukuru Mungu pamoja nami kwa maelezo ya Mungu, basi watume majina yao. Nitaandika jina lako kwenye kitabu hiki ambayo utakuja tarehe 8 kumshukuru Mungu pamoja nami kwa ajili ya utakaso ule ambao Mungu ataufanya kwenye taifa la Tanzania. Wewe uliye mkuu wa dini na mkuu wa serikali, nitaandika jina lako hapa. Jina lako utanitumia kwenye namba 06 Halotel ya 0622 57 77 05. Utatuma jina lako pale na mimi nitakuandika kwenye kitabu hichi, wewe uliye mkuu wa dini au mkuu wa serikali, kabla ya tarehe 4, kabla ya tarehe 5. Tarehe 4 ndiyo mwisho. Tarehe 4 ya mwezi wa 5 ndio mwisho wa kupokea majina. Tarehe 5 utakaso wa Mungu unaanza. Kwa hiyo uliyepata upendeleo, wewe uliye mkuu wa dini na mkuu wa serikali, tunakukaribisha. Piga simu, tuma jina lako na kuandika kwenye kitabu hiki. Na kama wewe ni mkuu wa kitengo chochote, na kuandika kwenye kitabu hiki. Mkuu wa kitengo wa aina yoyote, naye yupo anayependa kushiriki kumshukuru Mungu kwa ajili ya utakaso ule ambao utakuwa umepita tarehe 5, tarehe 6 na tarehe 7. Sasa na wewe unapenda kuja kujumuika pamoja na hawa wakuu wa dini na wakuu wa serikali, wewe uliye mkuu wa kitengo fulani, na wewe nitakuandika kwenye kitabu hichi. Utaandikwa kwenye kitabu hichi, lakini utaandikwa kwenye kitabu hichi. Haya ni maelezo ya Bwana Mungu Mwenyezi, wewe ambaye unapenda. Kwa hiyo si kila mtu ambaye atashiriki kumshukuru Mungu. Ni hao tu watu wakuu, wakuu wa dini, wakuu wa serikali, na kitabu hichi ni kwa ajili ya wakuu wa vitengo mbalimbali. Haya ndio maelezo ya Mungu Mwenyezi. Sasa katika siku ile ya utakaso, tarehe 5, tarehe 6 na tarehe 7, utakaso utakapopita, itakavyokuwa mimi sijui. Sasa yatakayotokea sitaki tulaumiane. Mimi ni mjumbe, mjumbe hauawi. Mjumbe msikilize tu, alafu ufanye anavyosema. Kama ukiona haya ninayoongea wewe hayakufai, wewe fuata yako. Lakini mambo yatakapobadilika, msije mkaanza kuniona mkasema ni mimi nimeyaleta hayo. Mimi sipo. Haya ni mambo ya Mungu. Mimi naeleza Mungu aliyoniambia. Mambo yatakapobadilikia mimi sipo jamani. Mimi nawapenda. Naeleza mambo ya Mungu. Hili taifa Mungu anataka kulifanya liwe taifa takatifu. Liwe taifa, na watu hawa wa Tanzania anataka waende mbinguni. Anataka Watanzania wawe ni watu wake milele. Ndio maagizo ya Mungu. Taifa hili ni taifa la Mungu. Mungu anaposema sisi ni vizuri kukubali. Tunapokubali mambo ya Mungu anayozungumza, ndio furaha na baraka kwetu. Kwa hiyo taifa hili limechukuliwa na Mungu. Mungu amelichukua. Na Mungu anataka kulitakasa. Na Watanzania hawa Mungu anataka wakifa wanaenda mbinguni. Wakifa wanaenda mbinguni. Sio Mtanzania anakufa anaenda kuzimu. Mungu anataka kulifanya taifa hili la Tanzania liwe taifa takatifu. Hayo ndio maagizo ya Mungu. Sasa tarehe 5, tarehe 6 na tarehe 7 utakaso wa Mungu utapita. Kwa hiyo karibuni sana. Tuma jina lako na andika humu, wewe ambaye unakubali. Ambaye nimesema mimi kwamba umependelewa. Yaani ni upendeleo. Ila kama utadharau hamna shida. Jamani, mbarikiwe sana. Haya ni mambo ya Mungu. Haya ni mambo ya Mungu. Sio ya kwangu, ya Mungu.